Sasa Magic Builders International wamekuja kututoa matongotongo, na mimi kama balozi hai niwahakikishie ushirikiano wangu mkubwa. Lakini la pili, mbali na ushirikiano mkubwa tutakaofanya, tunaomba Magic Builders International waangalie hadi watu wa hali ya chini, wale wa chini kabisa, katika bei zenu mtakazoziweka ziwe za kizalendo zaidi, ili wote tuijenge nchi, tuinue kwenda kwenye uchumi wa kati. Tumeelewana vizuri wawakilishi? La mwisho, ndugu zangu waandishi, mnaona hapa wabalozi wengi, kila mmoja na sifa zake hapa. Ukimwangalia mdogo wake Ricardo Momo, kakake Diamond ametokea kwenye jina la kakake. Kwa sababu nani alikuwa anamjua Ricardo Momo? Mbinguni hajulikani, ardhini hajulikani. Ukija kwa ndugu yangu Msechu, mashallah, kidogo mwili unakuwa unamtambulisha identity. Amekuja leo nimwambia umepungua. Uongo kweli? Lina Sanga haolewi, yupo kazalishwa kaacha, lakini angalia tunakuja kumbeba, tunaenda naye mbele. Kaka yetu hapa tunamuita legendary. Kafanya collab na wasanii wakubwa wote, lakini harudi tena. Ni kawaida. Bwana. Yupo huyo hapo mfu kutoka Mwanza. Hajulikani anataka nini duniani. Yaani hana anachotambua. Unaweza kukaa hapa akapiga goti akavua box hapa. Akili yake naijua. Nimemwomba mkurugenzi tu, kuna watu wavumilie huko. Yupo mtoto mzuri hapa, wakati anakuja mwanzo nikasema Baba Levo umejeka kwa huyu mtoto. Kwa sababu uko naye pamoja sana. Nikasema kuwa makini.
Namuoa.
Hapo umenifurahisha.
Eh.
Yuko na huyu mweu, kapewa ya time, baada ya kaya ajiuze brand yake, anasema tumetoka wote Kazura Mimba. Kazura Mimba hatuna watu wa hivi. Huyu anatoka mjini. Kazura Mimba hatuna watu wa hivi. Lakini nipo na mdogo wangu hapa Sharobaro anauza sura, mdogo wangu najua upo kwenye comedy, najua na huyu anakusifia upumbavu. Kwa hiyo mtu aonake kataa. Hawa wote mimi ndio kiongozi wao. Mimi ndio msomi. Ukiwauliza hapa hakuna mwenye hata certificate, stakabadhi.
Umemsahau Baba Levo.
Asa.
Hujasema Baba Levo
Sasa
Nakuja mwisho. Kwa hiyo nimalize kabisa. Njoo simama hapa.
niko hapa.
Huyu katika maisha yako nishukuru sana mimi kuja na wazo la kuwa watu wanaongea ongea kwenye mtandao. Ungekufa vibaya kwa sababu Duli alishakumwaga Msechu.
Haya. Haya, namshukuru Mungu kwa kuja na watu wanaongea ongea sana. Kingine?
Hilo la kwanza. La pili, mshukuru Mungu kuwa karibu na mimi, unatohoa tohoa idea.
Nashukuru. Sawa.
Kwa watu ukiitwa kwenye vikao unaongea vizuri. Hilo mshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu kwa kuwa karibu na wewe kwa sababu natohoa tohoa.
La tatu na la mwisho, fanya uoe. Watoto unawatesa sana.
La tatu na la mwisho naoa.
Nipishe.
Kuna kingine?
Magic Builders International. Naomba niwaambie mmeniheshimisha sana nikiwa kama DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha Waafrika. Leo mlichokifanya hiki, mnakwenda kuandika historia kwenye nchi hii, historia kwenye serikali ya awamu ya sita. Ndio kampuni ya kwanza imekuja na mabalozi ambao wote form 4 failure, lakini wa mmoja ana degree 2. Very proud of you. Very proud. I'm so proud of them. Twendeni tukainadi product. Twendeni tukaonyeshe uwezo wetu sisi wa Tanzania, kama tukiwekeza tunaweza. Tarehe 20 mwezi wa 11, mmemsikia Mapua anasema hapa. Tarehe 20 mwezi wa 11 Mlimani City. Mafundi wote nchini, twendeni tukaandike historia. Twendeni tukaonyeshe utofauti wetu. Utakapopata project kubwa yoyote, basi wewe uwe mtu wa kwanza kumshauri yule ambaye anawekeza. Eza katika ujenzi wa nyumba, katika ujenzi wa jambo gani, wewe nenda kamshauri vizuri jinsi gani product za Magic Builders International zinaweza kusaidia katika ujenzi wake. Hilo ndio kubwa tunaenda kulifanya. Fundi, nenda kwenye maduka kama Baba Levo alivyosema, kajaze fomu, chukua kadi yako, njoo pale tushirikiane. Na you never know, hawa wote watakuwepo siku ile. Kuna wengine wanajenga humu. Unaweza pia fundi ukapata connection pale. Mfano kama mimi, mke wangu anajenga gorofa. Imagine ni connect kazi na mke wangu akupa kazi tenda nzima ile. Mimi nina hela ya kujenga gorofa nitoa wapi? Kwa hiyo mafundi niwakumbushe, mbali na kuja pale kupata uelewa au kupata mdahalo wa jinsi gani products za Magic Builders International kuzitumia, lakini unakuja kutengeneza connection. Mimi nitakuja na rafiki yangu, huyu atakuja na rafiki yake, watu wote tunaelekea kwenye ujenzi. Kwa hiyo unaweza ukapata connection ya ujenzi na ukafanikiwa. Kila siku nasemaga kupanga ni kuchagua. Tuna wasanii wengi. Huyu Duli kaja kujenga uzeeni, anashindwa kuenjoy life. Sasa hivi tuna wasanii ambao bado wachanga, tunazopiga kelele hivi wajenge sasa hivi. Umejenga uzeeni. Kwa hiyo wasanii wachanga sasa hivi waache kuchezeana. Mfano huyu yupo na Diamond Mwambino.
Wapo. Yule Zuchu kila siku anapiga mpenzi wangu, anapiga vidongo, yule anamuita shemeji. Zuchu hana kiwanja, hajaanza ujenzi, anachezewa, atakuja kuachwa. Kwa sababu inabidi lazima ajitathmini. Mtu kama Hamisa Mobetto ambaye hana kovu hata moja, Mwambino alimwacha. Yeye ni nani? Kwa lazima awekeze kwenye ujenzi. Lazima awekeze kwenye nini? Kwenye ujenzi. Na unapotaka kuanza ujenzi, basi shika makampuni ambayo yatakupa product zenye tija kwenye jamii. Uongo kweli? Magic Builders International. Watu wanakaa wanadanganya danganyana tu, kuna mtu ananunua ndege, kuna mtu ananunua helicopter. Tuache mambo ya uongo.
Hii presi sio ya majungu mpumbavu.
Nimalize. Ardhi ndio kila kitu. Ardhi ndio kila kitu. Chukua ardhi yako, jenga, tafute Magic nani
White Scheme Wall Proof Magic Builders.
wewe unachukua pale, unaweka, unamwita fundi wako anasindika vizuri. Mambo yanaenda. Tusidanganyane, milioni nitawatisha, tunaleta helicopter, leta nini? Tusitishane, tusitishane kwenye ardhi tuwekeze. Hawa watu wanatusaidia tuende tukajenge sasa hivi.
Unataka ndege itue kwako.
Kikubwa, wewe nyamaza kimya, huna mbele una nyuma. Kikubwa twendeni tukawasapoti wazalendo wenzetu ambao wamekuja kutusaidia katika masuala ya ujenzi. Mafundi kokote mlipo, nyinyi ndio mnatushauri sisi. Mimi najenga kwa sababu nasimamia ujenzi wa mke wangu. Sijajua wewe unafanya. Kwa fundi cha kwanza anakuja kwambia tutumie product gani. Mimi nikishatoa ushauri nampelekea mke wangu, bwana kuna hichi kuna hichi. Kwa hiyo mafundi ndio wanakuja kutushauri sisi. Sasa ili fundi atushauri sisi, lazima fundi apate uelewa, ama sivyo? Simama mwakilishi wa Magic Builders. Mafundi hao wanapopata uelewa, wanamsaidia yule mtu ambaye anafanya ujenzi au wamsaidii?
Namsaidia sana.
Kwa sababu fundi ndio mtu wa kwanza kumshauri mtu. Tofali inchi 6, tofali inchi 5. Kwa hiyo pengine fundi yote anayekuja pale anapata uelewa zaidi wa elimu. Kaa chini, nimekuruhusu kupumzika. Anapata ufahamu wa kutumia zile product ambazo zitatusaidia sisi. Unajenga nyumba kwa hali zetu. Wewe mtu kama Baba Levo akifanikiwa kupata kiwanja leo, amemaliza nyumba, amepaka plaster, amefanya kila kitu, miezi 6 rangi imeharibika, unasikia atapata hela ya kufanya marekebisho? Hana, kwa sababu atakuwa tayari kishapotea mjini. Mimi nikimaliza huku naenda zangu kuomba kazi serikalini, nakaa napumzika, sina elimu. Kwa sababu ukishamalizika huu ulimwengu ukishaisha huu, huna cha kufanya. Mimi nitaenda kujiweka serikalini.
Utue sasa.
Afisa mifugo nimekaa pale.
Sawa.
Kwa hiyo ngoja nimalize. Kwa hiyo kikubwa kitakachoweza kutuwezesha sisi, lazima ujenge nyumba ambayo unahisi kwa namna moja au nyingine ita last longer. Umetengeneza ina last longer. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba nichukue nafasi hii niwashukuru kabisa kwa uwepo wenu na kuja. Nafikiri tumemaliza hapa press, hatuna mtu ataka, kwa sababu hakuna mwelewa mwingine anaweza kaongea hapa.
Wewe ni mweu. Toka.
Mtaongea nini?
Ndugu zangu, Mwijaku tunajua sisi wakati tunafanya kazi na watu tumeambiwa tusifanye kitu kinaitwa unyanyapaa. Umeelewa vizuri? Kwa mtu hata akiwa ni mwehu lakini anauelewa kidogo, mnauchukua ule uelewa, unaweza kuusaidia wehu wake kuendelea kuishi last longer kama anavyosema yeye. Sasa nataka nimkandamizie mashine nyingine. Maana Mwijaku kila siku anatamba kwamba yeye amesoma. Sawa. Lakini ukija kuangalia vyeti vyake, huyo mtu aliyesoma hivyo vyeti anaitwa Mwemba. Mwemba ndo yeye. Unajua ni mtu mwehu, ni mtu amekuwa mwehu tu, ameamua. Sasa nakuletea mashine ambayo imesoma chuo na imeshamaliza kujenga. Yeye yuko anahangaika kuhangaika, imeshamaliza ujenzi. Naomba nimwamshe swaiba wangu wa miaka yote Peter Msechu, au sio bwana, mashine inayosaga na kukoboa. Huyu bwana Peter Msechu ni mmoja kati ya marafiki zangu ambao tumehangaika sana kutafuta namna ya kuweza kuondoka na kijiji. Huyu Mwijaku anasema ameanza kuongea juzi. Sisi tumeanza kuongea miaka na miaka, yeye bado yuko kazura mimba. Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Yes.
Mbona naenda mbali sasa?
Niko hapa hapa.
Uko hapa hapo ndugu yangu. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za leo.
Naam.
Mimi naitwa Peter Msechu, msanii Bongo Flava. Msanii Bongo Flava, lakini kwa sasa nikijihusisha na nyimbo za kampeni za serikali. Nimekuwa ni msanii ambaye nimeja isolate kidogo kutoka kwenye muziki wa namna hii, na nimekuwa nikiulizwa sana kwa nini, lakini mimi niliamua kuwa mzalendo wa dhati kwa serikali yangu, nchi yangu, na zaidi sana Mheshimiwa Rais.
Yeah, utoi mangoma yale kama.
Kwanza kipekee nipende sana kuwashukuru Magic Builder International Limited kwa kunipa nafasi hii, kuamini kwamba naweza nikawa balozi.
Mimi ni moja ya wasanii wahanga sana kupata hizi ubalozi balozi. Lakini kwa wao kufikiria kwa nini mimi naweza nikawa balozi, niwashukuru sana. Na niliwauliza swali, kwa nini Msechu awe balozi? Nilipigia simu bwana mkubwa, kwa nini Msechu awe balozi? Lakini nikasikia content yao hasa hii ya tarehe 20 mwezi wa 11, nikaona ni kitu kikubwa sana kinaenda kufanyika. Moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais anasimama navyo kwenye taifa letu ni kuhakikisha vijana wanapata ajira, na wanapopata ajira wanapata ajira kwa weledi mkubwa na wanafanya kazi kubwa. Moja ya shida kubwa ambayo ipo Tanzania ni kwamba mafundi wetu wa Tanzania wanapata kazi na muda mwingine wanachukua hata kazi za serikali lakini hawazifanyi kwa weledi. Najikuta kwamba inabidi sasa tutafute mainjinia au mafundi wengine kutoka nje. Lakini kwa hichi kitendo ambacho Magic Builder International wanakwenda kutoa training kwa mafundi wa Tanzania ili waweze kufanya skimming iliyo bora na kupata uelewa wa kujenga kwa weledi mkubwa, ni moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais anasisitiza sana kwamba tuwape weledi au tuwape uelewa wa watu wetu wa ndani, vijana wetu wa ndani wapate uelewa zaidi, lakini vile vile wakajenge nchi yao, lakini tuwaelimishe wa vijana wetu, mwisho wa siku uchumi wetu uzunguke humu ndani, kwamba fundi wa Tanzania akielimika atafanya kitu kizuri, atapata pesa, atalipa ushuru, ushuru utarudi, maendeleo ndio yanapatikana katika mtindo huo. Kwa hiyo kipekee kabisa nipende kuahidi Magic International Builders kwamba nitaifanya kazi kwa weledi mkubwa, nitaongea na vijana wenzangu kupitia peji zangu, kupitia magrupu yangu ambayo nipo, nitawajuza faida na uzuri wa bidhaa hizi za WOLPER. Na mimi ni moja ya watu ambao kiuhalisia kabisa nimetumia bidhaa hii na naijua katika upande mwingine, na nashukuru sana Magic Builder walinipatia bidhaa hizi na nilizitumia na ninafahamu bora. Kupitia peji yangu hivi karibuni watu wataelewa kwamba kwa nini nilizitumia, nilizitumiaje, na hizo testimony za kutumia wakati mafundi wanachana zipo na nitaonyesha. Kwa hiyo ni bidhaa bora, ni bidhaa ambayo kiukweli kabisa hautojuta mtu ukiitumia. Mafundi wote, nitoe rai kwa mafundi wote, tarehe 20 mwezi wa 11 tukutane pale Mlimani City, nitakuwepo. Na kiukweli nitakuwa nimeshapata nondo za kutosha, tutajuzana na sina shaka na weledi wa wafanyakazi wa Magic Builder Internationals ambao watatoa somo pale kwa mafundi wetu. Kwa hiyo mimi naamini baada ya ile siku mafundi sasa watakuwa wamejengewa uwezo na watakuwa sasa wanaweza kwenda kujisimamia na kufanya kazi zao, na si kazi tu bali kazi bora. Lakini kitu kikubwa tu ambacho naweza nikawacha nacho ni kwamba nimepewa ubalozi mnono, lakini nina mashaka na ubalozi mnono niliopewa kwa sababu pesa yangu kuna namna inakatwa na Baba Levo. Kwa hiyo naomba niseme tu kwa waandishi wa habari kwamba kiukweli kabisa ninaongea kwa uchungu. Hela yangu huenda kwa sababu nimeambiwa wenzangu wote wamelipwa na ofisini Magic Builder. Baba Levo ananiambia akachukua hela nyumbani kwake, wakati nyumbani kwake hana nyumba. Sasa nina mashaka hela yangu itakatwa, naomba mnitetee ndugu zangu. Asanteni sana.
Asante sana. Bwana, anaitwa Peter Msechu. Kiusema ukweli Peter Msechu, ukitaka kula lazima uliwe. That is the system. Kwa hiyo lazima utulie, maisha mengine yaendelee. Ni moja kati ya maambasada ambapo ni nadra sana kuwapata katika shughuli hizi, lakini Peter Msechu.